إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي والرسول العظيم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimehusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika mwezi wa mfungo pili, mwezi ambao unafuata baada ya mwezi wa Shawwal, na mwezi wa Shawwal ni mwezi uliofuata baada ya Ramadhan. Kama kuna jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulikumbuke na tushikamane nalo ni yale mafundisho ambayo tulikuwa tukiyapata katika mwezi mzima wa Ramadhan. Watu waligharimika, wako waliotoa pesa nyingi sana kwa sababu Waislamu wanufaike, wako waliotoa wakati wao kutwa nzima, kucha nzima ili Waislamu wajifundishe, wako waliotoa kila walichonacho katika Ramadhan ili watu wanufaike, Ramadhani iwe ni mwezi ulioleta faida na natija katika umma wa Kiislamu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba hata Shawwal haikumalizika kuingia mfungo pili, tayari watu wameshasahau mafundisho yote ya Ramadhani. Ni aibun thumma aibun thumma arun, ni jambo ambalo halielekei kwa Muislamu. Wa indalla ala shay'in, na jambo hili kwa kuna jambo kubwa lenye kujulisha ni kuonesha kwamba saumu zetu hazikuwa lillahi taala, bali zilikuwa ni saumu za maonyesho na kujidai mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo tutaelezana kisa kimoja, kisa ambacho kinapatikana katika kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Al-Hafidh anaeleza katika mambo ambayo yametokea wakati wa zamani, ni mtu mmoja ambaye kwamba alifariki mtu kama huyu. Huyu mtu akawa na kijana wake aliyekuwa mwema vile vile. Alipolala usiku, bwana huyu akaota kana kwamba anaongea na kijana wake, na kisha akamuuliza, ewe kijana wangu, ya bunayya, kaifa haluka ma'a liqa'i llah, vipi hali yako pamoja na mkutano wa Mwenyezi Mungu Jalla waala? Kijana huyu akajibu maneno ambayo kwamba ya kuzingatiwa na sote sisi ambao tumehudhuria leo. Kasema, ya abata qadimna ala amrin adhim waqad kunna na'lam wala na'mal, wallahi latasbihatun wahida au rak'atun wahida fi sahifati amali ahabbu ilayya min ad-dunya wama fiha. Subhanallah. Ya abata, e babangu, qadimna ala amrin adhim, huku tumekutana na mambo makubwa mno hayaelezeki. Ndio yale Allah aliposema amma tasaaluna, kisha akasema anin naba'in adhim, ndio ile qadimna ala amrin adhim. Hapa mambo ya huku baba yangu ninakwambia, waqad kunna na'lam, mambo haya tulikuwa tunayajua tangu duniani, lakini wala na'mal, hatukuwa tukiyafanyia kazi.
Qad kunna na'lam, tulikuwa tunajua lakini hatukuwa tukifanyia kazi. Na kisha akasema, naapa la tasbihatun wahidatun, baba we, tasbihi moja ukasema subhanallah, au rak'atun wahidatun, au rakaa moja mtu akaswali akasema fi sahifati amali, ikitiwa katika kitabu changu cha mambo mema, ahabba au ahabbu ilayya, kwangu mimi inakuwa ni bora zaidi kuliko dunia nzima na vilivyomo. La tasbihatun, taamal ndugu yangu, fikiria vizuri, tasbihi moja subhanallah, au takbirat Allahu akbar, au alhamdulillah, moja tu ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Utayapata haya katika Lataiful Maarif ukurasa wa 328. Huyu kijana alisema maneno makubwa sana, yafaa kila mmoja katika sisi azingatie. Wengi hawafahamu nini maana kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tukijua lakini hatukutenda. Maneno haya yanawafikiana kabisa na maneno ya Bwana Mtume katika hadithi sahihi ambayo ameipokea na kuisimulia na kuiandika Al-Imam At-Tabarani katika kitabu chake, na kadhalika katika Sahihi al-Jami'i namba 3518 anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu ya kwamba rakat, siku moja mara Nabii sallam, Mtume siku moja alikuwa anatembea katika viunga vya Madina, akapita katika makaburi, akapita kaburi moja, dufina hadithan, muda mfupi, sio muda mrefu limefukiwa. Yaani yule maiti labda akafukiwa saa 4 asubuhi hivi au saa 5, analiona lile kaburi Bwana Mtume. Alipoliona kaburi lile Bwana Mtume akasema nini? Rakaatani khafifatani, nasema hivi, rakaa mbili nyepesi, mimma tahqiruna wa tanafaluna, zile ambazo nyie mnazidharau na mnaziona tabu kuziswali na mnaona chepesi kabisa. Mtume, maneno ya Mtume sasa haya, achilia mbali maneno ya kijana, haya ni maneno ya Mtume. Wal hadithi fi sahih al-jami', asema hivi Bwana Mtume baada ya kuona kaburi jipya limefukiliwa kufukiwa kiasi ya masaa mawili au matatu labda hivi, udongo bado mbichi, Mtume anaonyesha katika kaburi, anasema nini? Wallahi, asema Mtume ya kwamba rakaatani, rakaa mbili, khafifatani, nyepesi, labda kama kabla alfajiri zile ukasoma kul huwallahu kul yal kafirun kul huwallahu, nyepesi kabisa, nyepesi kabisa, ambazo nyie mnachukia. Yaziduhuma hadha fi amali, zitamzidishia, zingemzidishia huyu aliyekufa hapa katika mali yake. Ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum, ni bora kwa huyu kuliko dunia nzima iliyobaki kwenu. Subhanallah, ndugu yangu fikiria wewe ambaye unaswali na baada ya kuswali imamu ukitoa salamu unakumuta kanzu yako na kutoka nje. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuambia rakaa mbili za huyu aliyefariki ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Ndio maana Allah anasema watu watakapokufa, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni, atakapokufa mja ndipo sasa atapojua umuhimu wa rakaa mbili zile, akasema Mwenyezi Mungu naomba nirudishe katika dunia, la'alli a'malu saliha, nikatende matendo mema, fima taraktu, katika yale niliyoacha. Allah anasema nini? Kalla, upuzi mtupu, uongo mtupu. Innaha kalima, hayo maneno anasema huwa qailuha, hayo ni maneno anasema tu. Na ukitaka kujua uhakika wa maneno haya Allah jalla waala, angalia baada ya salamu, nani atasimama afanye rakaa mbili au rakaa nne? Na hizi ni sunna zipo. Nani atafanya hivi? Hakuna hata mmoja, au atakuwa akali min alqalili. Kila mmoja anatoka kwenda kushafutia dunia yake. Na huku Mtume anakuambia nini? Rakaa mbili ni bora kuliko dunia. Allah anakuambia nini? Innaha kalima, maneno tu hayo. Huwa qailu, anasema tu huyo. Kisha Mwenyezi Mungu jalla waala anarudi tena katika sura An'am aya 28 anasema hivi, walau ruddu, walau kalimatu tamanni, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu, subhanallah, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Sadaqa Allah. Amesema kweli Mwenyezi Mungu. Huyo anayeomba kwamba arudishwe duniani aje afanye mambo mema ambayo kayaacha, walau ruddu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuumba na tujua vizuri sana.
Anasema bisaraha, hana kigugumizi, hana kipopotezi, hana chochote, anasema wazi kabisa, hawa walau dudu, kama watarudishwa, laadu limanuhu anhu, watakwenda fanya mambo yale yale yaliyokatazwa. Wa innahum, hakika wao, lakadhibina, waongo watupu. Subhanallah. Kunna na'lam wala na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Tulikuwa tunajua lakini tunajua nini? Tunajua ya kwamba idha qulna subhanallahi wa bihamdihi 100 marra, kwamba mtu ataposema subhanallah wa bihamdihi mara 100, tughfar lana dhunubana wa in kanat mithla zabadil bahri, dhambi zinasamehewa na Allah hata zikiwa nyingi kama mapovu ya bahari, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi hizo. Kama utakaa chini ukasema subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah mara 100, Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu anakupa guarantee kwamba Mwenyezi Mungu atakufutia dhambi zako hata kama ziko wingi wa namna gani. Lakini ni nani anafanya hivi? Waman minna ya'mal, nani atenda hivi? Kila mmoja katika sisi, imamu akitoa salamu tayari akili yake anampiga haraka sana apate kutoka msikitini, hata zile 33 kwake ngumu, sikwambii mara 100. Kunna na'lam wala na'mal, hakika tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha, tulikuwa tunajua nini ya Allah? Kunna na'lam, kwamba tulikuwa tunajua la in amshi, Mtume kasema la in amshi fi hajati akhi, kama nitakwenda kwa ndugu yangu Muislamu mwenzangu kwa shida yake kumsaidia, ahabba ilayya min a'taki fi masjidi hadha shahra, ni bora kwangu kuliko kukaa msikitini hapa nikaleta tasbihi hii subhanallah kadha kadha nikaleta, lakini kwenda kwa ndugu yangu ana jambo lake ana shida yake kanita nikamsaidie, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini. Huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Au akasema tena hadithi nyingine, hadithi ya Imam Abu Daud, man kana fi hajatin akhihi, yule ambaye kwamba yumo katika jambo la kumsaidia nduguye, kana Allahu fi hajati, Mwenyezi Mungu naye atamsaidia katika jambo lake. Naam, ni nani leo inamshughulisha shida ya mwenziwe? Nani ana hamu wala kumsikiliza jambo lake mwenziwe? Kila mmoja hairan, kashughulika na mambo ambayo kwamba yako baid na mwenziwe. Kumbe Mwenyezi Mungu na Mtume anakuambia ukiwa na jambo la mwenzio ukaliendea ukaliafanya kazi, Mwenyezi Mungu nawe atakuja katika jambo lako alifanyie kazi. Haya ndio maneno ya Mtume. Tumeyajua sasa, kunna alana na'lam fahal na'mal, je, tumeshajua tutafanyia kazi maneno haya ya Madam Mtume sallam, ili isije ikawa kama yule mjakazi aliyefariki tukaja tukajuta kwamba mimi ya laiti ningekuwa hai. Nukta ya tatu ndugu zangu, kunna na'lam madha? Kunna na'lam anna rak'atay duha tujzi'u 63 sadaqa. Tunajua ya kwamba rakaa mbili za sunnatu duha inaswaliwa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 hivi, rakaa mbili au 4 unavyoweza mwenyewe. Zile rakaa zile ni kama mtu uliotoa sadaka ya viungo vyako vyote mwilini 360. Na imekuja hadithi ya Mtume, imekuja hadithi sahihi kabisa ambayo ni maarufu ya kwamba yusbihu ala kulli sulama, kila mwanadamu akiamka anapambanukiwa na viungo vyake 360. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anakuambia viungo hivyo kila kimoja kitolee sadaka. Toa shilingi 360 au toa shilingi 3600 au toa shilingi 36,000 au toa shilingi 360,000 au toa shilingi 3,600,000 wa hakadha. Unatoa sadaka hii kwa ajili ya viungo vyako vyote mwilini. Lakini kama huna, Mtume kakwambia rakaatai duha, rakaa mbili za duha zinatosha kwako wewe. Ni kweli tumefahamu, lakini nani kasali duha leo hapa? Alana na'lam wa man amil, nani katenda? Tukija kutoka roho tutajuta na tutasema maneno yale yale, kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Naam, tunajua ya kwamba anna man sama yauman, atakayefunga siku moja fi sabilillahi, katika jambo la Mwenyezi Mungu, yani sunna hiyo sio fardhi, kafunga sunna moja siku moja, baada Allahu, Mwenyezi Mungu atauepusha uso wake 70 kharifan minan nar, Mwenyezi Mungu anautenganisha uso wake miaka 70 kutokana na moto. Akifunga mtu siku moja lillahi. Hii lillahi ina maana kubwa. Ni maana yake ni kwamba umefunga usimsengenye mtu, umefunga usimchukie mtu, umefunga usimseme kwa jicho baya, umefunga usidhulumu, umefunga usikae pale pabaya, umefunga umo katika ibada ya Mwenyezi Mungu, usilete maasi ya kuharibu saumu yako. Saumu kama hii ukifunga, na kwa wakati wa leo ngumu mno, kwa sababu ukifunga ukitoka nje hapa utakutana na wanawake wamekaa uchi, utapiga simu, utapokea pesa, utatuma pesa, utakwenda kufanya riba katika benki, utakwenda kadha kadha kadha, ngumu sana. Labda ufunge kisha ukae nyumbani kwako kimya mpaka magharibi, hakuna kusemesha nini, mimi nimefunga leo, kama alivyosema Bibi Mariam. Saumu kama hii kisihi, Mtume anakuambia Mwenyezi Mungu anauepusha moto wako na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70. Fikiria, fikiria. Alana na'lam, sasa tunajua. Fahal na'mal, je, tutatenda? Kama hatukutenda tutakuja kujuta na kusema na ile maneno ya kijana, kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'mal na'lam madha, tulikuwa tunajua nini ndugu zangu Waislamu? Kunna na'lam anna man ada marida, tulikuwa tunajua kwamba mtu ambaye kwamba anatoka mguu mosi mguu pili enda kumtazama mgonjwa, tabi'ahu 70,000 malakin, wanamfuata nyuma yake malaika 70,000. Malaika hawa yastaghfiru lahu lillah, wanamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Yule mtu aliyetoka hapa anakwenda labda Kings Hospital au anakwenda Regency au anakwenda Muhimbili, anakwenda kila hatua anayopita malaika 70,000 wako pembeni yake wanamwombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, hakadha wanafanya hivi. Walakin man minna zara akhahu, man minna zara maridha, nani katika sisi alikwenda kumtazama mgonjwa? Nani katika sisi? Kwa hiyo tunajua lakini hatutendi. Kunna na'lam, twajua ndugu zangu, anna man tawadda, kwamba atakayetia udhu nyumbani kwake, fa ahsana alwudhu thumma kharaja ila almasjidi la yukhrijuhu illa as-salah lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta an biha khatiya. Tunajua vika kwamba Mtume kasema atakayetia udhu nyumbani kwake, sio msikitini, nyumbani kwake, akatoka hatua moja hatua mbili, anakuja msikitini, kila hatua anafutua dhambi zake na ananyanyua daraja kwa Mwenyezi Mungu. Tunajua hivi, lakini nani anatenda? Nani atendaye? Kila mmoja anatoka anafanya mambo yake we mpaka wakati wa sala ndo anaingia nani chooni kutia udhu au kwenye udhu anatia udhu, sasa anakuja kuswali. Sasa ndo aingia katika ibada. Kumbe mafundisho ya Mtume, ibada ianze tangu nyumbani kwako asubuhi, umetia udhu kutoka nyumbani unatia udhu, hakadha unakuwa umehifadhiwa na malaika na kadhalika uombewa dua. Haya ndio mafundisho ya Mtume. Kunna na'lam wama na'lam, tulikuwa twajua lakini hatukutenda. Ndugu zetu wangapi leo wagonjwa wako hospitali, nani anakwenda kuangalia? Ni wachache mno. Tutakuja kutoka katika dunia na tutajuta na kusema kunna na'lam wama na'mal, kunna na'lam wala na'lam wala na'mal. Na'lam madha ya Allah? Kunna na'lam anna man salla ala janaza, tulikuwa twajua kwamba mtu ambaye kwamba ataswalia jeneza la ndugu ya Muislam, watabi'aha hatta tudfanu, na akafuata jeneza, akasindikiza jeneza mazikoni mpaka akafika makaburini akazika. Anna lahu qirataini min al-ujri, anapata mambo mawili yanaitwa qirataini kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili ni mfano wa Mtume kasema, katoa mfano wake, thawabu kama mlima Uhudi mfano wake, walqiratu kajabal Uhudi. Hiyo moja ya kuhudhuria katika swala ni kama Jabal Uhudi, na ya pili ya kwenda makaburini kama Jabal Uhudi. Unapata mara mbili haya. Lakini man minna, nani katika sisi inamstrike na kupita katika akili yake kwamba ngoja niende katika maziko? Hendi mpaka mtu amjue. Na wewe anayemjua anaweza kaenda akafika msikitini akaondoka, au akajipeleka aonekane akaondoka. Hatuna habari kabisa na haya mambo ambayo Mtume kayataja. Ndugu zangu, tutakuja kuondoka duniani na kuuma vidole. Ya laitana, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nini usinirudishe? Na Allah aliyekuumba anasema wazi kabisa, Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Awa uongo huu, akirudishwa huyu atakwenda fanya mambo yale yale, atakwenda kushughulika biashara zake, atakwenda kushughulika mambo yake, nyumba yake, wanawake zake, dunia yake, kazi yake na mambo yake. Hana habari kabisa na haya ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameyasema. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'mal madha ya Allah, tulikuwa tunajua nini Mwenyezi Mungu sisi? Anasema tena kunna na'lam, tunajua kwamba anna man bana lillahi masjidan, yule ambaye kwamba atajenga msikiti kwa ajili ya Allah, mdogo hata kama nyumba ya ndege, yule ndege yule, Mtume akatoa mfano, ana kijijumba kidogo hivi anakijenga kwa miba na vijiti, basi ukajenga msikiti mdogo kama vile, subhanallah, kama vile Mwenyezi Mungu vile vile anakujengea nyumba peponi. Hakadha. Wala sisemi kwamba lakini mimi sina uwezo huo. Hapana, kuna pita mchango hapo, unaambiwa mchango huu wa msikiti kadha uko pahala kadha. Ukichangia tofali mbili tu au shilingi 10,000 tu au 5,000 tu, na una sehemu yako. Inna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, Mwenyezi Mungu hata siku moja hapotezi ujira wa Muislamu. Lakini kila mmoja pakitangazwa mchango wa msikiti anakumbuta kanzu yake huyo, anaondoka kana kwamba ile haimhusu, yale mambo ya matajiri, yale mambo ya watu maalum, yeye hayu katika hao. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua ya Allah lakini hatukutenda. Kunna na'mal madha ya Allah, akhbiruna, tulikuwa tunajua nini Mwenyezi Mungu, tueleze tujue. Kunna na'lam anna as-sa'i 'ala al-armala, tulikuwa tunajua kwamba mtu ambaye kwamba anatoka nyumbani kwake anakwenda kwa mjane, ala al-armala wal masakini, anakwenda kwa mjane na watoto wa mjane yule ambao ni maskini, anakwenda kuwatazama na kuwapa kitu, ujira wake kalmujahidi fi sabilillah, kama mtu ambaye kwamba kapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Wajane wangapi tunawajua? Kina mama wangapi wamefiliwa, wanaathirika, mpaka wengine wanafika inabidi mtu auze utupu wake ili apate kupata riziki yake. Watu hawana habari, umma umeghafilika, hakuna anayemtazama la kumuuliza. Kumbe ukitoka mguu mosi mguu pili unakwenda kwa mjane ile kumsaidia hata shilingi 5,000, ile nia yako, kwa sababu Mtume akasema ule kutia nia tu tayari unaandikiwa thawabu, sikwambii kutenda. Ukampeleka 5,000 10,000, wewe ni kama mtu alipigana jihadi. Na vile vile ndugu zangu, natoa tanbihi hizi, haya ninayosema haya yote haya ni katika ahaditha sahiha, na atakaye tutamueleza moja baada ya moja kwa sababu tumeziandika. Kwa mfano kama hii imo katika muttafaqun alayhi, hadithi ya Abu Huraira. Asitie mtu shaka ya kuwa pia la, yote yamesihi haya ndugu yangu, yote yamesihi haya. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha ya Allah, Mwenyezi Mungu tueleze, tulikuwa twajua nini sisi mpaka hatukutenda, leo imekuwa habari kama hii. Wa kunna na'lam, tulikuwa tunajua anna man qaraa harfan fi kitabillah, yule ambaye kwamba atasoma herufi moja katika kitabu Mwenyezi Mungu, falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, anapata thawabu moja na moja inakwenda mpaka mara 10. Tena akasema katika sehemu nyingine, wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye. Hadithi maarufu ya Imam Tirmidhi aliyesimulia Abdullah ibn Mas'ud, wazi kabisa, ukamta msahafu ukasoma Qur'ani kila herufi moja unaandikiwa thawabu 10. Hebu kisia ukasoma Al-Fatiha, kisia ukasoma Ar-Rahman, kisia ukasoma Al-Maida, kisia ukasoma Al-Baqara, vipi thawabu zako? Lakini tumeshughulika na kusoma message za simu, na kusoma magrupu ya WhatsApp, na kusoma Twitter, na kusoma Instagram, na kuhangaika katika Google huku na kule kutwa nzima. Hata siku moja au mara moja kukamata msahafu kwako imekuwa ni issue. Unahangaika tu, mtu mzima, baba zima, unashughulishwa na simu tu. Huyu kanjibu, huyu hajajibu, mbona hajajibu, imedelivered, mbona hajasoma, hii kaiona, mbona hajaiona, simu yangu mbovu, bia umejaa. Kaifa ya akhi? Mtume anakuambia man qara harfan fi kitabillah, atakasoma herufi moja, herufi moja ya Allah. Mwenyezi Mungu anapima kwa herufi, sio kwa aya wala kwa sura, ndugu zangu. Man qara harfan tanabbaha, ukisoma bismillahir rahmanir rahim, hizi ni herufi 17, una thawabu 170. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha ya Allah, Kunna na'lam anna al-hajj al-mabrur laysa lahu al-jazaa illa al-janna wa man hajja wa raja'a falam yafsuq wa lam yarfuth raja'a kayawmi waladatu ummuhu. Tulikuwa twajua kabisa kwamba hija kwa kweli iliyofanikiwa, mtu anapata thawabu za kuingiza peponi, anasemehewa dhambi zake zote, anarudi kama alizaliwa na mamake. Lakini nani ana hima na hija leo? Hija imetelekezwa, hija imetupwa, hija. Imam juzi anasema hapa, analia nasikitika, nafasi zipo. Wallahi sipendi kusema, lakini juzi nimekwenda pahala katika nchi nyingine nikaambiwa kabisa kwamba hapa watu wanaweka booking katika hija miaka miwili kabla. Wenzetu hawa, ile kota, ile sehemu yao ni ndogo, Waislamu hawatoshi, wanaweka oda miaka miwili kabla, anapeleka jina lake, mwaka wa tatu ndo anaambiwa zamu yako imefika. Hapa nafasi ziko bwerere, zipo zimejaa chungu zima, maimamu kila siku wanakaa, mihadhara inafanyika, nini, kila kitu kinatendeka, watu wanahimizwa kwa hiji. Lakini man minna na'mal kad na'lam wa ma la na'mal, tunajua lakini hatutendi, ndugu zangu. Halafu mtu anakaa na mapesa yake, anakuja kufariki, halafu anakuja maana anakuulizia sasa nimhijie, maana baba nkafariki, mama kwani mwenyewe alikuwa na kazi gani? Huyo baba yako ukamhijia, mwenyewe alikuwa na kazi gani? Alishughulika na biashara kama cha Mungu. Ndio kweli. Ndugu zangu, kunna na'lam wala na'mal ni swala kubwa sana ya reti kama tutakaa chini na tutalizingatia. Tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha ya Allah, tulikuwa tuwajua nini Mwenyezi Mungu? Kunna na'lam anna sharfu almu'min qiyamuhu bil-layl, tulikuwa tunajua kwamba utukufu wa Muislamu haupatikani kwa kuwa kiongozi mkubwa, haupatikani kwa kuvaa vizuri, haupatikani kwa kujua kusema, haupatikani kwa kufanya kadha. La, unapatikana kwa sababu ya kisimamo chake mbele ya Mwenyezi Mungu usiku, sio mchana. Haya ni maneno, ni wasia wa Jibril kwa mwanafunzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, katika hadithi maarufu, ish ma shita fa innaka mayyit wa'mal ma shita fa innaka majziyun bih. Na kisha mwisho akamwambia, wa'lam, tambua Muhammad, nakwambia, anna sharafu almu'min qiyamuhu bil-layl, hakika utukufu wa Muislam ni kusimama kwake usiku. Man minna qad qama mundhu Ramadhan, nani katika sisi kasimama hata siku moja tangu imekwisha tarawehi hapa? Nani tangu tarawehi imekwisha tukamaliza qiyamul layl, mkesha mwezi 27 hapa, nani hata siku moja alipotea njia hivi akasimama? Hakuna. Na kama wapo illa man rahimallah, wachache mno. Lakini wengi katika sisi ndio wale tunaovizia leo finali, leo ni Liverpool usiku, leo hakuna kulala, Liverpool na Real Madrid leo, never walk alone leo, you have to be with someone. Ukakae katika TV uangalie kipute kile kinapigwa pale, goalkeeper Alisson, si kuna nani nani. Sasa unapenda pale, unakwenda huku na huku, baba zima unahengeuka, utafikiri mtu ambaye kapanda shetani au labda ana wazimu hivi katika kioo. Kama mtu atatokea pembeni akautizama, sema huyu ana wazimu nini huyu? Hana wazimu yule, kapandwa na shetani wa mpira. Saa 5 usiku pale, kenda hivi kenda hivi kenda hivi, dakika 45 zimekwisha, bana anainuka tafuta soda au maji au nini, anarudi haraka sana maana sijakapitwa. Hey, ya Rabbi, inna hadha lahu albala'ul mubin. Mtihani mkubwa Mtume Mwenyezi Mungu katupa katika umma huu. Mpira, anakwenda kama mpira. Na Ramadhani alikuwa akija hapa saa 2:30 hapa, kila saa anaangalia saa, hajamaliza tu. Huyu mtoto anasoma haraka kidogo kidogo, mwambie asibishe speed. Huyu anasema kidogo, mimi nasoma dakika 8, maana sunna hizi. Mimi kadha, kalamun kathir jiddan. Lakini katika mpira bwana mkubwa kakaa chini na pengine kasimama na tazama, na pengine kama katika game ile ni finali kuna extra time, anakaa pale pale 120 minutes anaangalia hivi, hapepesi. Na kama kuna penalty to kabisa, na ukikaa pembeni anaweza kukupiga kisugudi ya ngumi kwa sababu ile kwenda ngeo zake zile. Hey, ya hadha. Wengine sasa kwa ujinga wenyewe ni kwamba kukesha wamekesha na kufungwa wamefungwa. Kapitani, afadhali angesimama dakika 45 zile au nusu saa ile, akasema kwa Mwenyezi Mungu dakika 90 zile, akasali akapata walau usiku mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mungu anakuambia rakaa mbili ni bora kuliko dunia.
Ungesimama ingekuwaje? Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatutendi. Kunna na'mal madha ya Allah, tulikuwa twajua nini Mwenyezi Mungu? Tujulishe tujue. Kunna na'lam anna as-saa la raiba fiha atia, tulikuwa tunajua kwamba kiyama kinakuja, hakuna mchezo. Kiyama kinakuja, mimi nitakufa, wewe utakufa, utakufa, tunajua hivi. Na Mwenyezi Mungu atuambia mapema kabisa, ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawma, hii siku iogopeni. Hakuna asiyejua jambo hili kwamba iko siku mimi nitakufa. Wako wapi mashekhe zetu hapo? En Sheikhna Qasim Jumaa, en Sheikhna Zubair Ibn Yahya, wen wako wapi mashekhe zetu? Wako wapi wadhini wetu wameondoka hapa? Bado sisi tupo. Mwenyezi Mungu atuambia siku iogope, sio mchezo. Mwenyezi Mungu ana jambo anakijua, analijua na kuambia kweli, hafichi. Lakini wallahi hakuna anayejali, watu wanajiendea tu kama ng'ombe ambao wamekata kamba. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatukutenda. Kunna na'mal madha ya Allah, tulikuwa twajua nini Mwenyezi Mungu? Tufahamishe. Kunna na'mal, kunna nadfanu almauta, tulikuwa tunazika maiti kila siku, na leo kuna maiti kila siku tunazika, na pengine tunaingia kaburini kabisa, unamuona mtu yule kafariki. Na huko Mwenyezi Mungu anakuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, mwanadamu mche Mwenyezi Mungu na ujitayarishe kwa ajili hii ya siku ya kesho, umetanguliza nini? Tunarudi kule, ukitoka tu ukiingia tu mbele pale kidogo Regency pale, ushasahau kabisa kama yule kafukiwa, na unaanza kuleta habari za siasa, habari za sensa, habari za mipira na kadhalika. Allah anakuambia waltanzur, be careful, angalia vizuri, usije ukasema hujaambiwa, usije ukasema ulikuwa hujui, usije ukasema inna kunna an hadha ghafilina, tumeghafilika. La, na'lam wala na'mal. Siku moja mmoja katika maimamu aliyekuwa akiitwa Ibrahim At-Taymi, la, alikuwa Al-Hasan Al-Basri rahimahullah alayhi, Al-Hasan Al-Basri alikwenda mazikoni akasimama na kijana mmoja wa kisasa. Wakati huo kijana wa kisasa kwa wakati huo. Kwa sasa hivi ni hawa vijana wetu ambao kakata nywele kama Yahudi, kashusha suruali nusu makalio kama anafanya biashara, na suruali yake ina mbano utafikiri mpanda farasi, na huku akitembea kidogo watu wote wanaona wajinga, yeye ndio hodari. Kijana kama huyu kafika pale mazikoni, kazikwa yule maiti, kamaliza. Kisha Imam Al-Hasan Al-Basri akamuuliza yule kijana ambaye kakaa jirani yake, akamuuliza kwamba tara, unaonaje, ma umniyatu hadha almayit, huyu maiti huyu bado ziko hapo, nadhani huyu anatamani nini huyu? Kijana akasema an yauda ila dunya, huyu anatamani adudu duniani, liyatuba, ili apate kutubu, wa yuslihu zad, na apate kutafuta zawadi kwa ajili ya endako. Kafahamu kijana. Sikiliza maneno ya Al-Hasan Al-Basri rahimahullah alayhi, kamwambia qad fatahu fala yafutuka, huyu ashampita huyu, harudi tena huyu, kwake amekwisha, yashakwisha. Lakini anta, wewe una nafasi ya kurudi mwanangu. Wewe unatoka sasa Kisutu unarudi mitaani huko, wewe ndio nenda ukatubu, wewe ukafanya mambo yako mema, wewe ukarekebishe mambo yako, kichwa chako panki uliokata ukarekebishe, wewe ndio kazi yako wewe. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatutendi. Mambo ni mengi. Kunna na'mal, pointi ya 14, tulikuwa tunajua anna manzara akhallahu fi qaryatin ukhra, atakayetoka akaenda kwa nduguye kumtazama. Una nduguye labda anakaa Manzese, labda anakaa Sinza, labda anakaa Ubungo, ukatoka mguu mosi mguu pili unakwenda kumtazama. Basi Mwenyezi Mungu Jalla waala anakushushia malaika na kuja kukuambia. Sasa hivi ndo hashuki, hakuambii wewe kwa sababu mchafu. Watu wema waliwashuka akawaambia, watu wema waliokuwa wema, akawaambia malaika, akamuuliza aina tadhhab, uenda wapi? Akasema nakwenda kwa ndugu yangu. Unafanya nini? Nakwenda kumtazama. Je, kuna manufaa yote? Kuna unamdai labda kuna? Hapana, basi ndugu yangu katika dini, katika imani, inampenda ndugu yangu. Basi akasema kwamba ana lilmalak, mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenituma kuja kukuambia kwa Mwenyezi Mungu anakupenda nawe kama umpendavyo nduguyo. Nani anakwenda kumtazama ndugu yake leo?
Nani? Sana sana anatuma message. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatutendi. Nimalize na nukta muhimu sana ya 15. Kunna na'lam anna man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra, atakayesema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, akasema mara 100. Mtume anakuambia katika hadithi ya Abu Huraira na Imam Muslim vile vile, Imam Muslim katika hadithi 3293 na kadhalika, Al-Bukhari kaitaja vile vile, hadithi muttafaqun alayhi. Mtume asema atakayesema maneno haya mara 100, basi kanat lahu adla ashri riqab, ni kama mtu aliyotoa huru watumwa 10 ya kwanza. Wa kutiba lahu mi'atu hasan, na akaandikiwa dhambi 100. Wa muhiyat anhu mi'atu say, na akafutiwa dhambi zake 100. Wa kanat lahu hizan min ash-shaytani yawmahu, na anakuwa na kinga ya shetani siku nzima ile. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Ukisema baada salatul fajri, Mtume wa Mungu anakuambia siku nzima unakuwa na kinga ya shetani. Sasa tunahangaika, kila mtu kapanda mashetani, wako walorogwa, wako walopata vijicho, walopata aini, wako kadha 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 kadha. Kumbe dawa tunazo maskini, dawa tunazo. Mtume hakuacha kitu, kila kitu katueleza. Kunna na'lam wala na'mal. Ndugu zangu, nukta ni nyingi. Hii ni summarization ya busati la mtoro yale yote ambayo yamefundishwa katika mwezi mzima ule. Twatakiwa turudi, kwa sababu kila tulilojua kama hatukulifanyia kazi litakuja kuwa ni hoja siku ya Kiyama. Ilmu yote uliokuwa nayo ikiwa hujafanyia kazi, siku ya Kiyama itakuwa ni hoja kwako. Alilmu hujjatun laka au alaika, elimu kujua jambo ni hoja kwako au juu yako. Hoja kwako maana kwamba itakuja kukutetea siku ya Kiyama. Huyu kafahamu na akaswali, kafahamu na akatoa, kafahamu na akafunga, kafahamu akasamehe, kafahamu akaomba, kafahamu akasoma Qur'ani, kafahamu. Hoja juu kwako. Na kama hujatekeleza, sayakuna hujjatun alaika, itakuwa ni hoja dhidi yako. Mwenyezi Mungu atusaidie. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala يأمركم بأمر بدأ في بنفسه وثنى المسبح بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بإحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadagu. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Kwa maelezo zaidi, fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.